Jambo, hiki ni kipindi cha Neno na ni mimi hapa Pamela Omodo ambaye ninakukaribisha kwenye hiki kipindi cha leo. Hebu kwanza tuusikize wimbo ufuatao, kisha mchungaji Jeffrey Wanjala Munialo atuletee neno. Karibu.
Umebarikiwa msikilizaji wangu, kwa kuwa Mungu amekupa wakati huu ili usikie neno lake ambalo ni uzima wetu. Leo twageukia sura ya pili kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha mafundisho yetu. Mada ya sura hii ya pili yahusu udhahiri wa Roho Mtakatifu ukikosoa hekima ya kibinadamu. Neno lasema hivi kwenye aya ya kwanza: basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Jambo la kwanza ninalotaka ufahamu ni hili, kwamba Paulo hakutumia filosofia katika mahubiri yake. Alifunza neno la Mungu na kulifafanua. Bwana wetu Yesu Kristo alitumia njia hiyo kufundisha wanafunzi wake na hao waliomsikiliza. Mtume kwenye aya hii asema kwamba hakutumia ufasaha wa maneno wala hekima ya kiulimwengu kuihubiri siri ya Mungu. Neno hili siri tutakutana nalo mara kwa mara. Hata hivyo, maana ya neno hilo ni kwamba hilo ambalo halikuwa limefunuliwa sasa limefunuliwa. Siri aliyohubiri Paulo ni huyo Yesu Kristo aliyesulubiwa. Katika Agano la Kale, kusulubiwa kwa Kristo ni jambo lililofunuliwa kwa mifano na unabii tu. Tukio halisi ni jambo lililokuwa jipya, wala halikuwa limefunuliwa. Aya ya pili yasema hivi: maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Mtume alipofika Korintho hakujiingiza katika majadiliano ya filosofia yaletayo ugomvi. Alilofanya ni kumhubiri Kristo aliyesulubiwa. Huyo ndiye alikufa kwa ajili ya dhambi za walimwengu, na lile ambalo ulimwengu wahitaji ni huyo tu, wala si linginelo. Imekuwa kawaida, ndugu msikilizaji, kwamba mtu anaposimama kuhubiri atahubiri maneno yake, lakini hilo linaloleta uponyaji, linaloleta upatanisho ni neno hilo la msalaba, yani mahubiri yanayotokana na neno la Mungu. Mahubiri haya ndiyo yahitajika leo katika madhabahu. Kwenye aya ya 3 neno lasema hivi: nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Andiko hili latufunulia moyo wa Paulo na mawazo yake na jinsi alivyokuwa miongoni mwa hao aliyowahudumia. Asema kwamba alipokuwa nao alikuwa katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Huenda hii ndiyo sababu ya Paulo kusema kwamba amechagua vitu dhaifu vya ulimwengu ili kubatilisha hivyo vyenye nguvu. Ingawaje Paulo alikuwa mtu mwenye akili na hekima nyingi, hakujikweza wala kujiona kuwa mtu mkuu kwa vyovyote vile. Aendelea kusema hivi kwenye aya ya 4: neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Ndugu msikilizaji, utakubaliana nami kwamba tuna maneno mengi yatokanayo na hekima ya kibinadamu katika madhabahu mengi nchini. Kuna kuhubiri kwingi, lakini dalili za Roho na nguvu hamna. Watu wafikiri kuwa linalohitajika ni somo sawa na mpangilio uliopangika kwa utaratibu wa usawa kabisa, ila hitaji kuu ni mahubiri yaliyojawa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Pasipo ya mahubiri kama hayo, basi lile litakalokuwa likitendeka ni mambo tu ambayo hayawezi kumsaidia mwanadamu, bali itakuwa tu ni mambo yanayoshawishi akili za mwanadamu, nalo hilo halimsaidii mwanadamu hata kidogo. Mahubiri yenye dalili ya Roho Mtakatifu huleta matokeo kama vile ilivyo kwenye aya ya 5 inayosema hivi: ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa lugha nyingine, msikilizaji, hekima ya mwanadamu inapotumika kumshawishi mtu, imani ya kama huyo msingi wake huwa kwenye hekima hiyo au huyo aliyehubiri mahubiri kama yale. Iwapo mtu atamwamini Kristo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, msingi wa imani yake itakuwa katika Mungu. Wokovu wa watu hautegemei jinsi tujuavyo filosofia na masuala mengine, bali ni mahubiri yanayotegemea uwezo wa Roho Mtakatifu. Mahubiri hayo Humfanya kila aaminiye kufanya msingi wa imani yake kuwa katika Mungu. Hivyo ndivyo yahitajika, msikilizaji wangu, maana pasipo ya msingi wa imani yako kuwa katika Mungu, utaondoshwa na kupeperushwa kama bendera popote pale. Ni lazima imani yako iwe na msingi wake katika Mungu kusudi usimame imara mbele ya lolote linaloweza kuja kujaribu kukuondoa katika imani yako katika Kristo. Wengi ambao umeona kuwa wamerudi nyuma au kukumbatia mafundisho mengine yasiyotokana na neno la Mungu ni kwa kuwa yale waliyoyapokea yalitokana na maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Lakini kwa hao ambao walipokea neno lililohubiriwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, imani yao haipo katika hekima ya mwanadamu, bali i katika nguvu za Mungu. Kwa hili ningelipenda kukuuliza hivi, ndugu yangu, je, imani yako i wapi? Unapojitazama katika moyo wako, waweza kusema kwa uhakika kwamba imani yako i katika nguvu za Mungu? Hilo ni swali unalohitaji kulizingatia sana, maana pasipo ya kufanya hivyo, lolote litakalotendeka maishani mwako litakutikisa na kukuondoa katika hilo unaloliamini. Wengi walioamini katika filosofia za walimwengu kwa sababu ya maneno ya hekima ya kibinadamu iliyowashawishi, walipata kwamba baadaye maneno hayo na yale waliowaambia kwamba wayaamini hayana msingi wowote ule. Hilo ni dhahiri kabisa, kwa sababu filosofia nyingi ambazo watu walizishikilia hazipo tena wala hazifanyi kazi, kwa kuwa muda umedhihirisha kweli ya filosofia hizo. Ndugu yangu, tafakari jambo hilo, maana usipolitafakari hilo utapata kwamba una hasara kubwa maishani mwako, kwa kuwa imani yako itaangulia patupu. Tunapoendelea kusoma neno la Mungu kwenye aya ya 6, hivi ndivyo neno hili latwambia: walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Mtume katika kila hali asema kwamba hakutumia njia za kibinadamu wala hizo za kiulimwengu kuihubiri Injili ya Kristo. Aendelea kusema haya kwenye aya ya 7: bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kwa mara nyingine twakutana na neno hilo siri. Tayari nilikwisha kuelezea maana ya siri, nayo ni kwamba hilo ambalo halikujulikana hapo awali sasa limefunuliwa. Neno hili lapatikana katika Agano Jipya zaidi ya mara 70. Bwana wetu alitumia neno hili aliposema na wanafunzi kwamba wamepewa kujua siri za ufalme wa mbinguni. Soma maandiko hayo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wake wa 11. Katika mifano aliyotumia Bwana kuwahubiri watu wakati wake, alitumia hiyo iitwayo mifano ya siri. Hii ni kwa kuwa Bwana aliwafundisha watu wale jinsi ufalme utakavyokuwa kati ya kukataliwa kwa mfalme na kurudi kwake ili aimarishe ufalme wake. Sehemu hiyo ya kukataliwa kwake na kusulubiwa kwake na hata kufa na kufufuka kwake haikutajwa kwa uwazi kabisa kwenye Agano la Kale. Jambo hilo halikuwa limefunuliwa wanadamu hapo awali. Yesu aliponena habari yake kwenye sura ya 13 ya kitabu cha Mathayo, ilikuwa mara ya kwanza siri hiyo kufunuliwa. Kilichokuwa kimefichika awali sasa kilikuwa wazi. Kwenye barua hii Paulo asema kuwa anena hekima ya Mungu katika siri. Kwa lugha nyingine, hilo ambalo halingejulikana kwa jinsi ya kibinadamu na hekima yake sasa ni wazi kwa wote kufahamu na kujua. Katika Agano Jipya, lolote linalotajwa kuwa siri ina maana ya hilo lisiloweza kujulikana kwa hekima ya kibinadamu, lakini limefunuliwa ili mwanadamu apate kuelewa kwa njia ya kimungu. Kwenye aya ya 8 neno laendelea kutuambia hivi: ambaye wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangeliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Rafiki, wale waliodai kuwa wenye hekima wakati ule hawakuwa nayo, ndiposa walimsulubisha huyo Bwana wa utukufu, Mwokozi wao. Tuendelea kusoma yafuatayo kwenye aya ya 9. Hebu sikiliza. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Aya hii ambayo imetumika sana imekosa kueleweka jinsi inavyopaswa na hivyo kutumika katika sehemu zisizostahili. Mfano ni katika mazishi. Lakini hilo silo mtume alilotaka tuelewe kwa maneno haya. Paulo azungumzia hasa maisha haya. Tuna macho na masikio ya kupokea maarifa au ufahamu wa lolote lile. Hata hivyo, kuna hayo tusiyoweza kuyapokea kwa jinsi hiyo, maana fahamu za mwanadamu haziwezi kupokea au kuelewa kama hayo. Huwezi kumjua Mungu kwa kumtafuta kwa bidii yako mwenyewe. Na kwa habari ya hivyo alivyowaandalia wampendao, haiwezekani kupokea kwa njia ya kusikia, kuona au kuwaza. Sababu ya hili nisemalo lapatikana kwenye aya ya 10, ambapo neno la Mungu latujulisha hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Yale tusiyoweza kupokea, msikilizaji wangu, kwa njia ya kawaida, twapokea kwa njia ya Roho wake Mungu, mwalimu wetu. Hiyo ni kwa wale ambao tu wamemwamini Bwana Yesu Kristo. Kuna mengi tuwezayo kujifunza kutoka kwenye Biblia, kama vile historia, mashairi na kadhalika, ila kweli za kiroho hatuwezi kupokea kwa jinsi hiyo. Kwa nini iwe hivyo? Sababu ni kwamba Mungu hutufunulia hayo kwa Roho. Ndiposa Bwana wetu Yesu Kristo alinena na kusema kwamba atakapokuja Roho wa kweli atatuongoza katika kweli yote na kuchukua ya Kristo na kutuonyesha. Uhusiano wako na Roho wa Mungu ni muhimu sana, kwani pasipo ya kukuza uhusiano huo huyapati haya anenayo Bwana. Yesu alisema kwamba akija atakaa kwetu. Tena kwenye sura ya pili aya ya 27 ya waraka wa kwanza wa Yohana, neno latuambia hivi: nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Mpendwa, wamuhitaji Roho wa Mungu katika kila jambo, iwapo utayajua hayo ambayo Mungu amekuandalia katika maisha haya, kusudi utende kulingana na mapenzi yake. Tunapogeukia aya ya 11, neno latuambia hivi: maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Wewe nami msikilizaji, twaweza kuelewana kwa kuwa tuna roho za kibinadamu. Kwa mfano, najua jinsi utakavyohisi ukianguka, kwa kuwa mimi nimewahi kuanguka, ila siwezi kujua hisia za Mungu hadi atakapojifunua kwangu, kama vile wewe usivyoweza kujua hadi anapojifunua kwako. Hilo ndilo mtume azidi kutufahamisha, kama vile ilivyo kwenye aya ya 12 inayosema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa mujibu wa aya hii, twaeleweshwa kwamba kuna hayo tuwezayo kuelewa tu Roho wa Mungu anapoyajulisha kwetu. Yeye ndiye mwalimu wetu. Ndugu yangu, sidhani kwamba yafaa nisisitize zaidi kwamba twahitaji kuwa na uhusiano bora na Mungu wetu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Neno hili ambalo twalisoma hapa latuonyesha waziwazi kwamba kuna mengi ambayo Bwana ametupa, kuna mengi aliyotuandalia, lakini hatuwezi kuyapokea hayo wala hatuwezi kuyajua isipokuwa tuwe katika uhusiano ulio imara naye Roho wa Mungu, maana ni yeye tu ndiye Mungu ametupa kusudi atufunulie hayo tuliyokirimiwa na Mungu, ili tupate kumwomba naye atupe kusudi tutende mapenzi yake katika ulimwengu huu. Watoto wengi wa Mungu wamekosa kutenda mapenzi ya Mungu maishani mwao kwa sababu hawana ushirika wa karibu na Roho wake Mungu. Lakini unapokuwa na ushirika wa karibu na Roho wake Mungu, yeye hukufunulia hayo ambayo Mungu amekukirimia. Tazama aya ya 13 ambayo yasema hivi: nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Na baada ya kunena hayo, mtume aendelea kusema hivi kwenye aya ya 14, huku akitajia mojawapo ya kweli kuu na kanuni katika maandiko. Neno lasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Hili tulisomalo hapa ni kweli kabisa. Mtu wa tabia ya asili ya kawaida hawezi kupokea mambo ya Mungu. Kwa nini?
Sababu ni kwamba hayo ya Mungu huonekana kuwa upuzi kwake. Iwapo wewe si Mkristo, kuna kila uwezekano kwamba yote ninenayo kwako yaonekana kuwa ni upuzi. Ikiwa sivyo, basi kuna jambo kasoro nawe au mimi, kwa kuwa Mungu asema kwamba mahubiri ya msalaba kwa mtu wa tabia ya asili, yani mtu asiyemwamini Kristo, kwake ni upuzi. Haya ya kiroho haiwezekani ayajue huyo wa tabia ya asili, maana yatambulika katika hali ya rohoni. Hii ni kweli, kwani haiwezekani kujua hayo pasipo Roho wa Mungu kukufunulia. Hili ndilo Bwana alinena kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 16 aya ya 13 na 14 zinazosema hivi: lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa yaliyo yangu na kuwapasha habari. Pasipo Roho wa Mungu kukuonyesha hayo ya Kristo, maandiko haya, ndugu msikilizaji, yatakuwa upuzi kwako, yasiyo na maana yoyote ile. Hivyo ndivyo Biblia hii au neno la Mungu huonekana kwa wengi wasiomwamini Kristo. Maneno yaliyomo humu kwao huwa ni upuzi, lakini kwako wewe uliyemwamini Kristo ni tuzo, tena ni mambo yanayokuelekeza zaidi katika maisha haya, kusudi uishi kwa kumpendeza Mungu aliyekuumba, tena ni mwokozi wako. Na kwa kumalizia sura hii, neno lasema hivi kwenye aya ya 15 na 16: lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwe na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Yule ambaye mtume ataja kuwa ni mtu wa rohoni ni huyo aliyemwamini Bwana Yesu Kristo na hivyo kufanyika mtoto wa Mungu. Kumbuka kwamba kwenye hicho kitabu cha Injili ya Yohana sura hiyo ya kwanza aya ya 12 na 13, neno la Mungu latuambia kwamba wale wote waliomwamini Yesu Kristo, hao ndio walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Nao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu wala ya mwili, bali kwa mapenzi yake Mungu. Katika kila hali, ndugu msikilizaji, mtu wa kiroho ni tofauti kabisa na mtu wa tabia ya asili. Kweli za kiungu yeye huzielewa, lakini huyo mtu ni mwitaye mtu wa kawaida au wa tabia ya asili hawezi kuelewa kweli za Mungu. Hakika katika kila hali twafahamu kwamba hakuna ajuaye nia yake Bwana, wala hakuna awezaye kumwelimisha. Hakuna tuwezalo kumwambia Mungu, lakini yeye ndiye aliye na mengi ya kutufunulia sana kwa habari ya sisi ni kina nani, twatoka wapi na kwenda wapi. Hata hivyo, yamuhusuyo Mungu twaweza kuyapokea kwa Roho wake, maana Roho wake tuliyepewa ndiye hutufunulia ya Mungu. Hili huendelea kutendeka kwa kuwa tumepewa nia ya Kristo. Msikilizaji, iwapo hujaokoka, je, si mahubiri ya msalaba mara nyingi huonekana kuwa upuzi kwako? Habari gani mtu kufa msalabani? Si huko ni kushindwa? Si wazo hilo la kufurahisha kidogo kuliko kuona kusulubiwa kule kuwa njia ya uokovu? Hata hivyo, Mungu asema kwamba hiyo ndiyo njia na hekima yake ya kukuokoa wewe, hasa kwa kumtoa mwanawe afe msalabani ili upate tumaini katika maisha haya. Ukiwa mkweli moyoni, yote hayo kama vile yalivyo waziwazi kabisa yaonekana kuwa ni upuzi. Ikiwa umefikiri kwa jinsi hiyo, hivyo ndivyo mtu wa tabia ya asili huwa. Kwake yeye mahubiri ya msalaba ni upuzi. Mtu wa tabia ya asili ni mzaliwa wa Adamu na asili yake ni ya dhambi. Lililo rahisi kutenda kwa kama huyo ni dhambi, lakini si haki. Lakini kwa habari ya mtu wa rohoni, huyo huyatambua mambo yote, kwa kuwa ajaliwa na Roho wa Mungu. Licha ya hiyo, hali yake hiyo huufanya ulimwengu usimwelewe, kwa kuwa ulimwengu wa kawaida hauelewi kwa nini atende kama atendavyo na si vinginevyo, au kulingana na desturi ya kawaida. Msikilizaji, utofauti upo kati ya mtu wa tabia ya asili na huyo wa kiroho. Mtu wa kiroho hutambua neno la Mungu na kulipokea kama vile lina thamani kuu sana, tena ya umilele kwake. Ndiposa neno latuambia kwamba sisi tunayo nia ya Kristo, yani nia ya kumpendeza Mungu kwa yote anayotufunulia kwenye neno lake. Je, unapojitazama wewe ni mtu wa tabia ya asili ya kawaida au wewe ni mtu wa kirohoni? Kumbuka kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya watu hao wawili. Haidhuru wewe ni wa dini gani au ni wa imani gani, Lakini mradi kwamba watazama msalaba wa Kristo na kuona kuwa ni upuzi, wewe ni mtu wa kimwili. Lakini iwapo utautazama ule msalaba wa Kristo na kuona kwamba hiyo ndiyo njia ya Mungu kukuokoa, basi wewe ni mtu wa kirohoni. Tena wewe ndiwe wampendeza Bwana Mungu, kwa kuwa yeyote anayetembea katika roho, huyo ndiye humpendeza Mungu. Lakini mtu anayetembea katika tabia ya asili, tabia ya kimwili, huyo hawezi kumpendeza Mungu hata kidogo. Maana nia ya mwili ni uadui na Mungu. Je, wewe ni rafiki ya Mungu au wewe ni adui yake? Jibu unalo wewe katika moyo wako, kwani iwapo wamwamini Kristo na waishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, wewe ni rafiki yake Mungu. Lakini ukiishi kwa jinsi ya mwili, pole sana, wewe ni adui yake Mungu. Lakini nahimizwa katika moyo wangu kwamba iwapo utamwamini Kristo na kuchagua kuenenda katika Roho wake, yani kuongozwa kwa neno lake Mungu na kutenda kama neno linavyokuagiza, utafanyika kuwa kati ya hao walio wa kirohoni, watu wanaomfuata Mungu katika roho na kweli. Hebu natuombe. Nakushukuru ewe Mungu uliye mtukufu, Mungu uliyeinuliwa juu, kwamba kutokana na maandiko haya twafahamu jinsi tulivyo, ya kuwa sisi ni wenye dhambi, lakini kwa sababu ya kumwamini Kristo maisha yetu yamebadilishwa, nasi tumefanyika kuwa rafiki zako, kwa kuwa twaenenda katika Roho wako uliyetupa kama watoto wako. Namwombea ndugu yangu msikilizaji, ya kuwa mafundisho aliyoyapokea leo utamsaidia yapate kukua katika maisha yake, naye aendelee kuyafuata na kutenda kama vile neno linavyomwagiza, kwa kuwa hivyo ndivyo ya kupendeza. Haya najua kwamba utayatenda, kwa kuwa umemtuma Roho wako Mtakatifu atakayemwongoza na kumwendesha katika kweli yote, kweli ya Kristo, kusudi jina lako litukuzwe katika maisha yake, na hivyo kuwavuta wengi wapate kumjua Yesu Kristo aliye uzima wetu. Nimeomba haya katika jina hilo la Yesu Kristo, nikijua kwamba utayatenda, kwa kuwa nimeomba kwa utukufu wako. Amen. Rafiki yangu, najua kwamba neno hili limekufikia kwa jinsi alivyokusudia Mungu, nawe umepokea kwa kadri ya vile Mungu alivyohitaji upokee. Ombi langu ni kwamba unapoendelea kumwangalia Mungu, Mungu ataendelea kujifunua kwako, kusudi imani yako iwe katika nguvu zake Mungu na si katika mawazo na filosofia ya wanadamu. Soma neno hili, litii neno hili, nawe utaona mabadiliko makuu maishani mwako kwa utukufu wake Mungu. Na kufikia hapo, tukutane tena kwenye kipindi kijacho ili tuendelee kubarikiwa zaidi kutoka kwenye neno lake Mungu. Na hadi wakati huo, ni mimi mchungaji wako Geoffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Hakika somo hilo ninaamini limekuwa baraka kwa moyo wako, mtoto wa Mungu. Tenda kulingana na neno hilo, nawe utakuwa mbarikiwa siku zote. Endelea kusikiliza kipindi hiki ili ukuzwe katika imani zaidi. Iwapo una swali lolote, basi wasiliana nasi ukitumia anwani hii. Kwa mtayarishi kipindi cha Neno, sanduku la posta 21514, kisha andika kod namba, nayo ni 00505 Nairobi, Kenya. Kwa mtayarishi kipindi cha Neno, sanduku la posta 21514, kisha andika kod namba, nayo ni 00505 Nairobi, Kenya. Ili kufanikisha kipindi hiki, twahitaji msaada wako wa kifedha. Tafadhali tuma hundi yako au mani oda kwa Transworld Radio ukitumia anwani niliyokupa hapo awali. Najua kwamba utachukua hatua ya kufanya hivyo. Sura ya 3 ya kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza ndipo somo letu litakuwa kwenye kipindi kijacho. Bwana amekuandalia baraka zaidi, kwa hivyo usikose kuungana nasi wakati huo. Mimi ni Pamela Omodo, mwenyeji wako, na neno litaendelea.